Safi, unaweza kumtuma kijana wako akaja, maana huyo jamaa tukia nimpe gari hajarudi. Haya. Ndio huyo ukisha mtuma watamtafuta huyo kijana, utajua nini cha kufanya. Dodoma kuna semaje bwana?
Dodoma upepo mkali, jua kali,
Na mvua hamna lakini.
mvua
Afadhali.
kama kawaida ya Dodoma.
Dodoma. Lakini kunakuwa na baridi jioni usiku, jioni jioni.
Yaani kuanzia ile jioni ikifika ni upepo wa baridi kali, lazima uvae na koti.
Na baridi kali. Lazima uvae koti. Kuna maswali nitakuuliza.
Na
Wewe kama unayo niulize, kama huna nianze mimi kuuliza.
aha. Maswali kwangu mimi sina.
Wewe huna. Ni vizuri.
Kwangu mimi sina, lakini kuna some improvement ambazo naziona.
Mm.
Kwa mfano sukari ilikuwa imeshahamia kwenye miguu, inawaka moto sana, lakini nashukuru Mungu ule moto umeisha.
Mm. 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 Ule moto umeisha. Mhm. Okay. Vile vidonge vya wenzetu umevila miaka mingapi?
Ile miaka 19
Miaka 19. Wakati unavitumia ulishawahi kupima, je, ni positive au negative, au ulikuwa unapima wewe ni virusi, ni viral load tu?
ni viral load. Yes.
Tokea uanze kutumia hizo dawa hadi ukatimiza miaka 19, una kumbukumbu sahihi ya viral load yako inavyopanda, inavyoshuka na ilivyoanza kuambiwa hatuna kitu, hamna kitu, hamna kitu?
Viral load yangu bwana mimi ya ajabu sana.
Mm. Mm.
Viral load yangu inakuwa kubwa sana mpaka wananishangaa
Mm.
viral load.
Viral load inakuwa kubwa kuanzia history au ni muda fulani, muda fulani?
Ni history. Sasa hivi nikwambie ukweli, niko kwenye line ya mwisho,
Mm. Iko kwenye line ya mwisho. Yaani ikishindikana hiyo hakuna njia nyingine.
na ni kwa sababu hizo viral load kuwa kubwa.
Kila miezi 6 ilikuwa unapima, ilikuwa inaongezeka kiasi gani?
Kuna ha?
Haiongezeki,
Yaani kuongezeka kwa namba haishuki,
yaani kwamba haishuki.
Haishuki. Yaani iko kiasi gani kiasi kwamba haishuki, inabaki hapo hapo tu?
Kuna wakati inakuwa zero,
hapana,
Mm.
kuna wakati inakuwa
ina inflate kubwa kabisa mpaka inakuwa mpaka milioni.
Kubwa inakuwa ngapi? Inakuwa mpaka milioni,
Hii ya mwisho hii ya mwisho ilikuwa laki na laki
laki na
laki na
laki na
sio mia na
laki na hamsini.
ule wasiwasi wako wa kusema utapona au utapona umeongezeka au umeshuka?
Kwa hii nilivyotumia mimi namwamini sana Mungu,
Mm. Mm. Ah, unamwamini sana Mungu.
namwamini sana Mungu, na hata mpaka kupata hii nani,
Mm.
mimi nimeanza kumshukuru Mungu kwamba amenionyesha njia. Hiyo ni ya kwanza hiyo.
Mm.
Kwa hiyo nina imani
Mm.
naweza nikasail through.
Ikitokea negative unampa Msigwa ya kitu gani?
Unajua, kwanza nitampa Mungu,
Mm. Naam?
nitampa Mungu sifa na utukufu, nitamnyanyua, nitampa
Mm. Ya, hilo ni haki yake.
utampata Msigwa zawadi.
kila Msigwa haki yake nitampa.
Lini utampa?
Yaani unajua nini hiki kitu sio kwamba nani, unajua ukiambiwa uza shamba upone na ukawa na uhakika kabisa utaweza kwenda kuuza shamba.
Mm. Mm.
Sasa mimi siuzi shamba, nitakutafutia zawadi ya roho nzuri.
Mm. Mm. Haya. Lakini nashukuru unasema sukari kwenye miguu imeondoka.
Nashukuru Mungu sana kwenye miguu ilivyokuwa inaniwaka moto.
Mm. Mm.
Unajua inapokuwa hivyo Mtu yote akikwambia ana dawa sukari unatumia.
Mm. Mm, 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 mm.
Lakini kila nikitumia nilikuwa na sioni ile positive impact. Lakini tangu nilivyoanza hizi
Mm. Mm.
zile ganzi zimeanza kuisha sasa. Kuna kidole kimebaki kidogo tu, lakini ganzi zimeshapungua kwa asilimia kubwa, na ule moto
Mm. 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 Umekatika.
umekatika.
Mama, umetumia dawa siku ngapi mpaka leo?
Ni muda huo huo miaka 19.
Siku?
Miaka 19.
Anasema hii dawa aliyochukua kwa mume wako aliyokuletea kutoka kwangu.
Tangu tarehe 30.
30. Kuna kipi cha kuniambia?
Kwa kweli sijui cha kusema kwa sababu pia niliharisha sana.
Na aliniambia, nikamwambia tumia tu.
Yaani niliumwa hatari.
Unajua sumu ikiwa nyingi,
Yaani niliumwa vibaya mno kupima.
sumu ikiwa nyingi lazima hiyo hali itokee kwa sababu ina, lakini tofauti tofauti tutaona. Kwa mfano mheshimiwa mpaka saa hizi nasema bila hofu negative nzuri sana.
Kweli
Njoo uone, si hapo, kwani uko Maka, si tuko wote hapa hapa. Unaona?
Msigwa,
Unaangalia kwenye simu?
Hichi hapa kipimo huwa mimi na rekodi si nini, lazima ni
yes, amewasha nani kamera nani mira,
negative nzuri sana.
unasema ukweli Msigwa,
Sasa mimi nikudanganye mimi, unajua unapomdanganya mtu mzima unamdharau.
Nenda hospitali.
eh?
Aenda hospitali.
Kaa pale upumzike vizuri.
Eh?
Kaa hapo usio na wasiwasi. Mimi na ushahidi negative. Popote nite nitatoa ushahidi wako huu hapa. Nafikiri nimechukua damu yake au nimechukua damu ya mtu mwingine.
Ya
Nimechukua damu yako negative hii hapa, mstari mmoja. Tena real negative. Pure kabisa.
na tangu tarehe 30 maana one weekend
Kwa hiyo mimi nitakupima siku ya mwisho, tutaagana kama utaleta zawadi, kama utaleta, lakini mimi nimefurahi nilichokuahidi umepona. Yeah. Utarudi Dodoma vizuri.
Msigwa, are you serious?
utaendelea na kipimo
Are you kidding? Eh?
Katika hii dunia bwana, katika hii
Msigwa, eh?
utakuja utapima tena.
dunia ni makosa sana kubishabisha vitu.
Ni kweli.
Waambia siingii na kazi. Na kazi, na kazi please.
Eh?
Mimi nimepima. Kipimo nilichokipima hicho hapo, chukua boksi kasome. Bahati nzuri huwezi kukaa Dodoma ukashindwa kusoma hicho kipimo. Na hata ungekuwa na chembe ya kirusi ingeonekana. Ni kipimo real hicho, sio vile vipimo feki.
Eh? Negative mstari mmoja, zero kabisa, 1 mpaka 0 huku negative. Hapa positive mistari miwili.
Ndio anastahili.
Okay.
Ndio zawadi ya Mungu na msiba.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Si bado unaendelea na dawa lakini.
Huamini matokeo au ndio hivyo umeshtuka, umepigwa ganzi, ndio hivyo nini?
Sio kazi lazima.
Hii ganzi.
Sio ganzi, ni elimu tu.
Eh?
Lakini sasa lazima nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Tutarudia tena ili kuprove hii.
Mm.
Kama Mungu atakujalia kuja tena ni lini unaweza, maana kila baada ya wiki tufanye wiki mbili tupime tena.
Mm.
Baada ya hapo mimi nitakuruhusu nenda kapime. Lakini lazima uwe makini kwenye kupima.
Mm.
Huo ndio ushauri wangu.
Mm.
Mama, na jiandae tupime au